Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai wazima na wale ambao wana mitihani tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape wepesi, na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Yale niliyoyasema kuhusu vita vya Israel na Iran round 2 yameanza kutokea. Israel imeanza kutesti mikakati yake. Issue imekaa hivi: baada ya mfululizo wa operation Vivuli, Shadow Ops or Black Ops or Covert Ops zenye mafanikio na kuwa na mtandao bora wa majasusi, wasaliti na double agents ndani ya Iran, ambayo iliiwezesha Zionist Israel kupata taarifa za ndani kabisa na zenye tija za kimkakati. Naomba nitoe mfano mdogo tu. Mwandishi wa habari jina lake maarufu anaitwa Catherine Perez Shakdam, aliyebadilisha dini na kuwa Shia na kuaminika na viongozi wa ngazi za juu kabisa Iran. Sio viongozi tu, bali viongozi na familia zao. Unajua, ukipata access kwa familia, hiyo ni extra layer of penetration. Ilimpelekea kumpa access ya taarifa nyeti sana za Iran, mpaka kufikia kupata nafasi ya yeye kukaa moja kwa moja na Supreme Leader wa Iran, Khamenei. Na sio Khamenei tu, bali kama marehemu Qasim Soleimani, kama marehemu Ibrahim Raisi. Mwaka 2009 alihamia Yemen baada ya kuolewa na Yemen, wakazaa watoto wawili kabla ya kuachana. Hii inakupa historia yake tu kwa ufupi. Then akahamia Iran, akakubalika, akaajiriwa na akapewa access ya ndani kabisa, kwa sababu aliamini kwamba tumepata mzungu ambaye kaingia kwenye dini yetu, huenda akatusaidia kufikisha uhalisia wa mambo na kuondoa propaganda dhidi yetu, na vile vile kufikisha propaganda zetu au ajenda zetu katika jumuiya ya wazungu au Westerners. So Zionist Israel, huyu alikuwa ni agent wao. Nilisema na baki na msimamo wangu kama kawaida, time will tell. Nilisema Ibrahim Raisi, ile haikuwa bahati mbaya, haikuwa ajali, wamemuondoa. Na Ibrahim Raisi ni mmoja wa watu ambao walikutana na huyu binti. Qasim Soleimani alikuwa karibu na huyu binti. Sijui una join dots. Israel ina vikundi vikuu vitatu vya intelijensia. Wengi sana wanaifahamu Mossad, ila wachache wanaijua Shin Bet ambayo ni internal security. Alafu wengi hawaijui Aman ambayo ni military intelligence. Kwa hiyo Israel kuna vikundi au taasisi kuu tatu za intelijensia. Na nikisema hivyo najua kuna wengine watakusema unit 808 au 802 na vitu kama hivyo. Zile ni unit ambazo ziko chini ya hizi hapa. Hizi ndo taasisi mama na chini yake kuna taasisi kadhaa. Nimegusia kwa ufupi ubora wa mtandao wa kijasusi wa Zionist Israel. Sasa hili liliwapa confidence kwamba sasa wanaweza wakapigana direct na Iran, na hii ni baada ya attempt nyingi. Mfano, aliyekuwa kiongozi wa Hamas aliyeuliwa Iran, scientist wao, baadhi ya viongozi wao na watu wengi muhimu ambao kumekuwa kuna covert operation nyingi sana na assassination nyingi sana ambazo zimetokea ndani ya Iran kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hili likawapa confidence kwamba sasa hivi tuko sawa, tumewatesti, tumeona kwamba tunaweza tukapigana nao direct. Na kabla ya hii vita, nikimaanisha direct war, vita vya moto, Hii sio Cold War tunaongelea. Walitest strategy yao watakayoitumia dhidi ya Iran kule Urusi kwenye ile operation ya Spider Web ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa. Spider Web ziliingia drone, sio kutokea, hazikurushwa kutoka Ukraine, bali zilikuwa smuggled, ziliingizwa kwa njia za magendo na za kificho, zikaenda mpaka karibu ya maeneo lengwa, then zikawa launched kutoka kwenye truck. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, nenda katafute movie ambayo inaitwa, kuna movie ambayo ni trilogy. Ya kwanza ni Olympus Has Fallen, ya pili ni London Has Fallen, sasa kuna ya tatu ambayo ni Angel Has Fallen. Bonge moja ya movie ya Gerard Butler. Sasa ukiangalia kwenye hii mwanzo kwenye ile movie utakuta kuna sehemu wana launch drones kutokea sehemu ya karibu kabisa. Kwa hiyo hichi ni mfano wa mtu uelewe ninachokwambia operation ya Spider Web ilivyokuwa. Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kwamba ile ni operation ambayo Israel walihusika katika kuplan na kila kitu, then wakatest, wakaona kwamba imefanikiwa, kwamba kama iwapo tumefanikiwa dhidi ya Urusi, then dhidi ya Iran tutakuwa na mafanikio. Na katika siku ya kwanza ilikuwa ina mafanikio. So baada ya kutesti mitambo na kila kitu, wakaona iko fresh na walikuwa na network kubwa, wakaanzisha vita direct dhidi ya Iran. Ila walichokutana nacho, lau Trump asingeingilia kati, hali ilikuwa ni majanga yanayofuatia. Nimekuwa naliongelea mara kwa mara, lakini nataka nigusie tu kwa sababu kuna watu ambao bado hawaamini kwamba Israeli alikula kichapo na kwamba ile ceasefire ilikuja kumwokoa yeye na mshirika wake Marekani. Hivi unajua ndani ya siku 12 zile ya vile vita, Marekani walitumia 25%, asilimia 25 ya third interceptor stockpiles. Ndani ya siku 12 walitumia interceptor za third ambazo naomba uniambie kwenye comment section kwa sababu naamini sasa hivi mmeiva, mnajua. Niambie gharama ya interceptor moja ya third walizitumia 150 ndani ya siku 12, ambayo ni jumla ya asilimia 25 ya interceptor zao. Lakini pamoja na hayo, ukiacha THAAD, Iron Dome, Arrow na David Sling na zinginezo, nilishasema before na wana Fuse wanaelewa na ninasisitiza nikasema defensive system ya Israeli ni dhaifu. Tuliaminishwa kwamba haipenyeki, lakini nayo niliyasema mwanzo kabisa kabla hata ya kuanza vita kati ya Israel na Iran. Ila kama kawaida muda unakuja unatoa majibu. Time tells. Siku zote tunaenda facts and logic, sio maneno ya DJ Sma. The Wall Street Journal ya Marekani inasema hivi: through trial and error, Iran found gaps in Israel storied air defenses. The proportion of missiles that slipped through doubled during the 12 days war. Data shows as Tehran found vulnerabilities through trial and error. Kwa ufupi anachokisema ni kwamba kwa kujaribu na kukosea, Iran ilipata kujua mapungufu ya mfumo wa ulinzi wa Israeli na wakaweza kuongeza delivery, yani kupenyeza kwao kwa mashambulizi yaliyoenda pale. Makala mengine anasema hivi: Israel 12-day war revealed alarming gap in American missile stockpile. American missile defense system played a crucial role in protecting Israel during this conflict with Iran, but the war revealed gaps in US supplies and strategy. Kwamba hivi vita vya siku 12 vimetoa taswira ya kutisha, ya kutia wasiwasi katika stockpile, hazina ya makombora ya Marekani. Kwamba Marekani kwa kutumia mifumo yake kumlinda Mwisraeli imeonyesha jinsi gani kwamba gap, kwamba Marekani ana mapungufu katika kusupply na strategy. Ndo maana kwenye makala yangu vya mwaka mmoja vya vita vya Urusi na Ukraine nikasema NATO haiwezi kupigana na Urusi. Sasa jiulize, nani ambaye ana mizinga bora zaidi? Nani ambaye ana mizinga mingi zaidi? Nani ambaye ana missiles zaidi kati ya Iran na Urusi?
Anyway, hiyo ni article ya kitu kingine. Hii hapa inaandikwa, inasema hivi: Israel's 12-day war revealed alarming gaps in American missile stockpile. Anasema Israel's recent war with Iran served as a cautionary tale for countries with sophisticated missile defense and those that seek to have them. Over 12 days, Iran pierced Israel's defense with increasing success, showing that even the world's most advanced system can be penetrated. Kwa hiyo anachosema ni kwamba Iran amekuwa na mafanikio, imetoa angalizo na imetoa taswira ya kufikirisha sana kwa watu ambao wanasemekana wana missile defense nyingi. Sasa naomba nikupe takwimu kwa ufupi. Marekani ana jumla ya system 7 tu za THAAD. Mbili kati ya hizo alizitransfer katika mgogoro ule wa kwanza ambao walirushiana makombora kati ya Israel na Iran, 2 Promise 1 pamoja na 2 Promise 2. Ikaonekana zimepenya na zimefikia malengo. Ikaonekana kwamba Arrow haitoshelezi, Patriot haitoshelezi, David Sling haitoshelezi, Iron Dome haitoshelezi. Marekani akampa mbili Mwisraeli ajilinde. Kwa hiyo jumla anazo 7. Ukitoa mbili anabakiza 5. Mbili ziko Guam ambazo zinamlinda Guam pamoja na South Korea. Moja iko Saudia na mbili ziko Marekani. Kwa hiyo hizo ni jumla 7. Sasa jiulize, ndani ya siku 12 wameshatumia 25% ya interceptors, asilimia 25 ya interceptors. Kuzirudishia kuweza kuzitengeneza interceptors zingine itachukua takriban 2 billion, bilioni 2 za Kimarekani. Na shida sio pesa peke yake. Itachukua mwaka mzima ili mtengenezaji wa hizo interceptors aweze kurudishia asilimia 25. Sasa naomba nikuulize, je, vita hivi vingeweza kuendelea? Na hii nimeongelea THAAD. Kuna mifumo mingine, Iron Dome, kuna mfumo wa Arrow 1, 2 na 3, kuna David Sling, kuna Aegis ambazo pia zilikuwa ziko active kwenye meli zao, kuna ndege ambazo zilitumika vile vile. Zote zimetumia interceptor. Kwa hiyo walichokuja kugundua ni kwamba walimiscalculate, walidhania Iran ana makombora machache. Kumbe Iran amejipanga na makombora ya kutosha na ana drone za kutosha kuliko uwezo wao wa kujilinda. Kwa hiyo ikabidi waombe ceasefire haraka iwezekanavyo, kwa sababu walikuwa wanaenda kuishiwa silaha zao, interceptor zao na missile zao. Sijui unanielewa, nimekupa takwimu.
Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I'd never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. When I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that
Ukweli ni hivi, facts hazijali hisia za mtu. Sasa tuingie hili shambulio la leo ambalo limetokea Iran katika Zahedan City. Hapa ndo utajoin dots ya yale niliyokuambia kwenye makala niliyoyatoa ambayo ni vita ya Zionist Israel dhidi ya Iran round 2. Ndo utaelewa kwamba hichi ndo yale niliyokuambia yameanza kutokea. Ni hivi, baada ya Israel kula kichapo kwenye vita vya siku 12, na naomba nikukumbushe hivi vinaitwa vita vya siku 12 kwamba kulikuwa kuna vita vya siku 6 ambapo Zionist Israel walishinda dhidi ya nchi 5 za Kiarabu ndani ya siku 6. Japokuwa ukweli halisi umefunikwa na kilichojiri kwenye hivyo vita hivyo sio tunavyohadisiwa kila siku, lakini hayo ni makala ya siku nyingine. Ila nchi moja huku si walipigana na nchi 5, huku wamepigana na nchi moja Iran, na sio ndani ya siku 6, ndani ya siku 12. Yani ni mara mbili ya muda ambao walihitaji kushinda nchi 5, ila hawajafanikiwa kushinda nchi moja kwa mara mbili ya muda wa siku 6 ambao walikuwa nao kule. Bali amekula kichapo na ilikuwa bado kidogo Israel collapse. Imedhihiri hawawezi yeye na Marekani kupigana directly dhidi ya Iran. Imebidi warudi kwenye vita ambavyo wanavimudu na kuvijua, shadow war, Covert ops, vita vya kizani. Recently, siku za karibuni, kumekuwa kuna milipuko kadhaa ndani ya Iran. Hii ni trademark ya Mossad. Ila hii silaha mpya ambayo anaitumia Israeli ni hatari. Nilishasema na narudia tena, Marekani, Israel na wenzao hata wakijiunga hawawezi kushinda vita vya directly dhidi ya Iran. Kwa sababu sio mara ya kwanza, kumbuka, walijaribu kupigana na Iran kwa kumpitia Iraq na kumwezesha Saddam Hussein na kumpa kemikali na masilaha na kila kitu zaidi ya miaka 8, ila hawakuweza, na kipindi kile Iran ilikuwa dhaifu zaidi. Na nikisema kwamba hawatoweza kumshinda, simaanisha hawatoweza kumpiga na kumuumiza. Watampiga Muiran, watamuumiza Muiran, watamharibia nchi yake, lakini kichapo ambacho na wao watakutana nacho kitakuwa chenye ukali ambao gharama yake, wafanyabiashara wanasema hivi, cost to benefit ratio, unachokipata na unachokitumia vinaendana, ndo hichi. Kwa hiyo wakijaribu kuingia watapelekewa moto ambao wataumia sana, na sio mara ya kwanza. Marekani alienda Vietnam akala kichapo. Sio kwamba alikuwa hana mabomu, hana ndege, hana vifaa, alikuwa navyo zaidi ya Vietnam, lakini moto ambao Vietnam alimpelekea Marekani, Marekani kabidi yani alikimbia. Kuna movie nyingi sana ambazo zimeektiwa za kuonesha hali ilivyokuwa Vietnam. Actually kuna movie moja inaitwa The Last Platoon. Nenda kaitafute uone taswira ilivyokuwa. Yaani ile mpaka mara ya mwisho ndo watu wa mwisho wa Marekani ndo wanaenda kupanda helikopta wanakimbia, huku wa Vietnam wanatoka kwenye misitu kama nyuki wanavyokuja. Wa Vietnam waliweza kuwa na mbinu kali sana za kuchimba maandaki ambayo Marekani na teknolojia yake na uwezo wake walishindwa kudili navyo. Wameshindwa Taliban miaka 20. Taliban hana ndege, hana ballistic missiles, hana hypersonic missiles, hana chochote cha maana ambacho unaweza ukafananisha ukalinganisha dhidi ya Marekani na washirika wake. Miaka 20 hamna chochote. Mwisho wa siku wamefunga virago, wamesepa na wameacha masilaha mengi. Mpaka Trump anakuja anaanza kuambia Taliban, jamaa turudishieni vifaa vyetu. Taliban akamwambia kama vipi, njoo vichukue mwenyewe. Na ndo kawa mwisho wa mjadala huo. Taliban hawana cha air defensive system wale, ila walikomaa miaka 20. Same thing iliyotokea Syria. Marekani kamshambulia, Israel kashambulia. Njia pekee ya kuishinda Iran, na hii ndo njia ambayo ninaihofia, ni Iran kubomoka yenyewe ndani kwa ndani, kama ilichotokea Syria. Syria imeangukaje? Ni kwamba kulikuwa kuna waasi ambao waliandaliwa ndo wakaja wakaidondosha serikali ya Bashar al-Assad. Sio kwamba Israel ilikuja ikaingia kijeshi kama ilivyofanya Lebanon au ilivyoingia Gaza au Marekani kufanya hivyo. Marekani ana bezi zake, lakini walikuwa baadhi ya visehemu wamekamata tu mafuta basi, ila sio kupigana vita vya direct. Ila walivyotumia wenyewe kwa wenyewe, baadhi ya watu wa Syria na kina Jaulani na wengine waliweza kuiangusha. Na hii ndo silaha mpya niliyoiongelea kwenye makala ya vita vya Israel na Iran round 2. Nikasema wanatumia Azerbaijan ambayo ni jirani wa Iran. Kuna makabila yashaingizwa kwenye mfumo, yashaandaliwa kukinukisha. Yaani lengo lao ni kuamsha uasi ndani ya Iran, yaani kote watu wafanye uasi. Wanachokifanya sasa hivi, wanatest mitambo kwa kundi ambalo wote Iran na Marekani wanalitambua kundi hilo kama kundi la kigaidi ambalo linaitwa Jaish al-Adl. Ni kitu gani ambacho wanafaidika nacho? Wanachokifanya, wanatest response, readiness, capability, capacity ya Iran katika kurespond dhidi ya haya mashambulizi ili waweze kuplan accordingly. Nimesema kwamba Israel amerudi katika vita ambavyo anaviweza, ambayo ni shadow ops, ambayo ni vita vya gizani. Recently ndani ya Iran wamekuwa wako very active.
Kwanza kulikuwa kuna moto Tehran, kisha kuna mlipuko kwenye jengo, alafu moto jirani ya airport, kiwanda cha viatu kuungua. Hizi zote ni trademark za Zionist Israel operations ndani ya Iran. Na kwa vile wana mtandao mkubwa ambao uko vizuri, na moja ya sababu ambayo ilibidi wasitishe hivi vita, asilimia kubwa, sio yote, lakini asilimia kubwa ya mtandao wao ndani ya Iran wakati wa vita ulikamatwa, kwa sababu ilifikia kipindi wa Iran wenyewe raia walijiorganize na wakaweka checkpoint, vizuizi, ikawa mtu ukipita unaulizwa umetokea wapi, nani mnamjua, tumjue. Kwa hiyo walikamata wasaliti wengi na agents wengi, mashushushu wengi wa Mossad. Kwa hiyo wangeendelea vile, wengi sana wangekuwa exposed, ikiwepo jeshini, wengi sana wamekamatwa. Kwa hiyo sasa hivi kwa vile hamna vita, wanaendelea na operation zao. Na Mossad wenyewe wamepiga dongo. Unajua mimi wanaenda kwa facts and logic, sio maneno tu kwamba SMA najiongelea matakwa yangu. Kwenye akaunti yao ya Twitter, nenda katafute Mossad Farsi, wanasema hivi: explosion after explosion, someone needs to investigate what's going on there. A lot of random things are happening. Mossad ya Wafursi wanasema mlipuko baada ya mlipuko, mtu anatakiwa aende akachunguze nini ambacho kinaendelea huko. Kuna vitu vingi ambavyo havieleweki vinaendelea. Hiyo ni kwenye akaunti ya Fursi. Alafu kumbuka kwamba hii ni Fursi, yaani hii ni dongo lakini pia ni ujumbe. Nadhani kuna kodi katika ujumbe huu kwa agents wao, ndio maana wametumia kwenye Mossad Fursi. Tunafahamu kwamba wale Waajemi, Persians, kwa Kiswahili tunaitwa Fursi, ndio maana iko kwenye akaunti yao. Na New York Times wenyewe wanaripoti, wanasema Iranian officials suspect sabotage in string of mysterious fire, kwamba kuna viongozi wa juu waandamizi wanasema kwamba haya matukio yanayoendelea sasa hivi ni Mossad ndo anahusika. Sasa ninachokiona, tujiandae upande wa kaskazini, upande wa Azerbaijan, maana kule nako Marekani na Israel wako busy sana kumng'oa Mrusi Azerbaijan, na iwapo atafanikiwa watakuwa wamemuumiza sana Mrusi. Iwapo atafanikiwa watakuwa wamesababisha madhara ya kimkakati strategic kwa Mrusi, na ninavyoamini mimi, Mrusi hawezi kukubali, atakuwa yuko radhi kuingia vitani ila asipoteze Azerbaijan, kwa sababu nimeshakwambia kwamba kuna njia ambayo inatoka Urusi mpaka Iran inapitia Azerbaijan. Kwa hiyo ni njia moja ya muhimu sana, lakini ile pia Azerbaijan iko kwenye security corridor ya Mrusi, ina umuhimu sana. Kumruhusu Marekani awe na influence pale ambaye ni jirani yake, inakuwa imetoa mlango mwingine tena wa ziada wa kumdhuru Mrusi. Kwa hiyo Azerbaijan yuko very strategic. Sidhani kama Mrusi, nikasema Mrusi sasa hivi anakaza, anataka kumalizana na vita vya Ukraine alafu aelekeze nguvu Azerbaijan. Na ninaamini kama vile alivyoingia Georgia mwaka 2005 atakuwa yuko tayari kuingia Azerbaijan vile vile. Azerbaijan ni sehemu ambayo tunatakiwa tutupie jicho, lakini tutupie jicho makundi ambayo yako ndani ya Iran. Angalia activity zao. Hizo ni karata ambazo ni za muhimu sana za yoyote ambaye anataka kuidondosha Iran. Nini maoni yako mwana Fuse? Is your think tank DJ Sma 255. Kama kawaida, muda unaongea. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube. Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka Social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.